Sasa katika kanisa letu la hapa Disciples Community Church kuna kitu tunakiita tunu sita za kanisa. Tunu sita za kanisa. Na hizo tunu sita za kanisa tuliweka abbreviation kwamba ni WOMEDIBATE. WOMEDIBATE. Sasa hiyo WOMEDIBATE inatokana na mambo makuu mawili. Jambo la kwanza ni amri kuu za Mungu. Amri kuu za Mungu. Na jambo la pili ni maagizo makuu ya Yesu. Maagizo makuu ya Yesu yapo manne, ndio ile edibate, yapo manne maagizo makuu ya Yesu. A ni evangelism, ambayo ni kupeleka habari njema. D ni disciples, ndiyo maana tunajiita Disciples Community Church. Disciples ni kuwafanya mataifa kuwa wanafunzi. Alafu B ni baptize, kwa maana nyingine tunawabatiza. Wakishafanyika kuwa wanafunzi wa Yesu tunawabatiza. Alafu ile T ni teaching, tunawafundisha. Hatufundishi mambo yetu, hatufundishi hisia zetu, hatufundishi matakwa yetu, tunafundisha kile ambacho Yesu alisema tukifundishe. Na ndiyo maana kwenye Mathayo ile 28 kuanzia fungu la 19 na 20, maandiko yanasema, ndipo Yesu akawaambia, enendeni ulimwenguni kote mkawafanye mataifa disciples, mkiwabatiza kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, na mkiwafundisha mambo yote ambayo nimewaamuru myafundishe. Ndiyo maana ukija hapa kanisani tunafundisha yale ambayo Yesu aliyaamuru tuyafundishe. Hatufundishi mambo yetu binafsi. Ukienda kwenye church group wanafundisha yale ambayo Yesu aliamuru yafundishwe. Madarasa yetu yote hapa kanisani yanafundisha kile ambacho Yesu alituamuru tukifundishe. Na ndiyo maana sisi ambao tunapata neema ya kuwafundisha watu tunaambizana kila siku ya kwamba hatutakiwi kufundisha mambo yetu, tunatakiwa kufundisha kile ambacho Yesu alikisema. Wow, ndicho ambacho tunatakiwa kufundisha. Sasa kwenye amri kuu zile za Mungu ziko mbili, ziko 10, lakini utaona kwa nini ziko mbili. Ndio tunapata ile WOM, WOM ambayo ni WO ni worship, ni ibada. Alafu ile M ni ministry, ministry kuwatumikia na watu wengine. Sisi ni watumishi, tunawatumikia watu wengine. Sasa leo nataka niguse kipengele kimoja kile cha WO ambacho ni worship. Bwana tusaidie sana, ambacho ni worship. Sasa katika worship, kwa nini tunu mojawapo ya kanisa kati ya zile tunu sita, kwa nini worship? Kwa nini ni worship? Sasa kuna vitu ambavyo tunatakiwa tuvielewe. Jambo la kwanza nataka nikupitishe kwanza kwa haraka sana kwenye amri 10 za Mungu, kwa sababu sio key point, tapita haraka sana kwenye amri 10 za Mungu. Halafu baada ya hapo utaona hizi amri kuu za Mungu tunakuja kupata amri kuu mbili ambazo Yesu alizifundisha, Hizi amri 10 za Mungu ni Mungu alimpa Musa, Musa akawapelekea wana wa Israeli ili waweze kuzishika, waweze kuziishi na kuzifanyia kazi. Sasa Yesu alipokuja, wale Mafarisayo wakamuuliza ni amri ipi ambayo ni kubwa au ambayo ni kuu kuliko hizi ambazo zimetajwa hapo, ni ipi ambayo ni kubwa? Kwa hiyo Yesu akaja aka introduce amri kuu mbili na tukapata tunu mojawapo ya kanisa ambayo ni worship. Mwambie mwenzako worship. Yeah, worship. Sasa amri kuu za Mungu ni zipi? Namba moja ni kumfanyia Mungu ibada peke yake. Mungu anachokitaka yeye, anataka afanyiwe ibada peke yake. Kwenye Kutoka 20:3. Kutoka 20:3 maandiko yanasemaje? Maandiko yanasema hivi, usiwe na miungu mingine ila mimi. Kwa walipewa hiyo amri ya kwamba Mungu hatakiwi kuchanganywa na miungu mingine isipokuwa yeye peke yake. Yeye peke yake.
Yeye peke yake. Kwa hiyo hautakiwi kuchanganya miungu mingine. Ukishamua kuokoka, unatakiwa umtegemee Mungu. Kuna baadhi ya watu wameokoka ila wanachanganya na miungu mingine, wanaabudu miungu mingine, bado wanaenda kwa waganga, bado wanaenda kwenye matambiko, bado kuna namna wanaabudu sanamu. Mungu alikataza akasema, hapana, mimi ninachokitaka, ninataka kila mmoja aniabudu mimi peke yangu. Hayo mambo ya miungu waachie watu wengine. Ndio maana ukishaokoka unatakiwa ujue kwamba Mungu anataka umwabudu yeye na si vinginevyo. Lakini amri ya pili anasema usiabudu sanamu. Usiabudu sanamu. Usiabudu sanamu. Sanamu ni nini? Ni kitu ambacho kinaweza kuwa kama picha, halafu mtu anaenda kukiabudu akiamini kwamba Mungu atamsikia. Ndio maana ukiangalia kuna baadhi ya maeneo ukienda unakuta kuna mti fulani mkubwa, watu wanaenda kuabudu pale, wanaenda kuabudu picha ya ule mti. Lakini pia wengine unakuta kwamba wanaabudu mlima fulani au wanaabudu kitu fulani. Sasa Mungu anasema usiabudu sanamu. Ona kwenye Kutoka 20 fungu la 4 hadi la 6. Kutoka 20 4 hadi 6. Maandiko yanasemaje? Usijifanyie sanamu ya kuchonga wala mfano wa kitu chochote kilicho juu mbinguni wala kilicho chini duniani wala kilicho majini chini ya dunia. Usivisujudie wala kuvitumikia, kwa kuwa mimi Bwana Mungu wako ni Mungu mwenye wivu, na wapatiliza wana maovu ya baba zao hata kizazi cha tatu na cha nne na cha wanichukiao. Nami na warehemu maelfu elfu wanipendao na kuzishika amri zangu. Unaona eh? Anasema usijifanyie sanamu ya kuchonga. Kwa hiyo usije ukathubutu ukachonga kitu fulani ukaanza kukiabudu. Hayo ni makosa. Mungu hataki. Anasema mimi ni Mungu mwenye wivu. Mimi ni Mungu mwenye wivu. Na ukishafanya hivyo, kuna namna fulani ambavyo Mungu hataki na anawachukia wao wanaoabudu sanamu. Wao wanaoabudu sanamu. Angalia amri ya tatu. Usilitumie jina la Mungu kwa njia isiyofaa. Usilitumie jina la Mungu kwa njia isiyofaa. Ya, mathalan, mtu anaenda kuiba. Anapokuwa yuko kwenye wizi pale, anasema Mungu naomba unisaidie. Anaitumia jina la Mungu vibaya. Tunaelewana eh? Ni mwanamke au ni binti ameenda kuzini, ameenda kwenye gesti. Baada ya hapo anasikia kuna purukushani za watu, labda anahisi kama vile anaenda kukamatwa. Anasema Mungu naomba unisaidie, Mungu naomba unisaidie. Unalitumia jina la Bwana vibaya. Unaelewa eh? Unalitumia jina la Bwana vibaya. Angalia kwenye Kutoka 20:7 maandiko yanasema usilitaje bure jina la Bwana. Usije ukalitaja bure jina la Bwana. Lakini anasemaje? Jina la Bwana Mungu wako, maana Bwana hata muhesabia kuwa hana hatia mtu alitajae jina lake bure. Na ndiyo maana tunasema usitumie jina la Mungu kwa njia isiyofaa, usilitaje bure jina la Bwana. Tunaelewana eh? Usije ukalitaja bure jina la Bwana na usije ukatumia vibaya jina la Bwana. Na ndiyo maana naangalia kwamba kuna baadhi ya sheria ambazo hata Tanzania tunazo, ya kwamba ukilitumia jina la mtu vibaya ana mamlaka ya kukushtaki. Ukilitumia jina la rais vibaya, jina la rais vibaya, unaweza ukashtakiwa. Kwa sababu gani? Ni sheria ambazo zimewekwa. Hutakiwi kutumia hata jina la mtu vibaya. Hutakiwi kutumia jina la mtu vibaya. Unatakiwa utumie jina la mtu vizuri. Na ukitumia vibaya unaweza ukahukumiwa au ukatozwa faini. Ndiyo maana usilitaje bure jina la Bwana. Kama jina la mwanadamu unaweza ukaitaja vibaya au ukasema vibaya na mwisho wa siku ukaingia kwenye hatia, kwa nini jina la Bwana? Kwa nini ulitaje jina la Bwana bure? Au kwa nini uitumie jina la Bwana vibaya? Hauruhusiwi kulitumia jina la Bwana vibaya. Angalia amri ya 4.
Ishike Sabato. Ishike Sabato. Kwenye Kutoka 20:8-11, Kutoka 20:8-11, Kutoka 20:8-11. Maandiko nasema ikumbuke siku ya Sabato uitakase. Siku sitafanya kazi, utende mambo yako yote, lakini siku ya saba ni Sabato ya Bwana Mungu wako. Siku hiyo usifanye kazi yoyote, wewe wala mwana wako wala binti yako wala mtumwa wako wala mjakazi wako wala mnyama wako wa kufuga wala mgeni aliye ndani ya malango yako. Maana kwa siku sita Bwana alifanya mbingu na nchi na bahari na vyote vilivyomo, akastarehe siku ya saba. Kwa hiyo Bwana akaibariki siku ya Sabato akaitakasa. Wow. Bwana tusaidie sana. Umeona hiyo amri, uishike siku ya Sabato, ushike Sabato, ushike Sabato. Tutaenda kuangalia huku mbele kwamba unaishikaje Sabato. Na ndio maana Yesu alikuja kuambia kwamba mimi ndiye Sabato. Mimi ndiye Sabato. Kwa hiyo Yesu Kristo anajitambulisha kama Sabato na sio siku. Kwa maana nyingine hatuiabudu siku. Tunaelewana eh? Hatuiabudu siku, isipokuwa Bwana wa Sabato ndiye ambaye tunamwabudu. Haleluya. Ya, angalia fungu la amri ya tano. Amri ya tano inapewa vipaumbele kwa wazazi. Waheshimu wazazi wako. Kutoka 20:12. Waheshimu wazazi wako. Kutoka 20:12. Maandiko yanasemaje kwenye Kutoka 20:12? Angalia. Waheshimu baba yako na mama yako, siku zako zipate kuwa nyingi katika nchi upewayo na Bwana Mungu wako. Hapa inatukumbusha namna ambavyo mimi na wewe tunatakiwa tuwaheshimu wazazi wetu. Umheshimu baba yako, umheshimu mama yako. Na kwa kuwa siko kwenye kipengele kiundani zaidi, kuna maeneo kwenye Agano Jipya, nafikiri kwenye Wagalatia, kama sio Wagalatia, wa Efeso, anasema kwamba enyi watoto waheshimu baba yako na mama yako, sawa eh? Lakini anakuja anasema na ninyi wazazi msiwachokoze watoto wenu. Kwa hiyo mzazi amepewa jukumu la kutoka kumchokoza mtoto, lakini mtoto amepewa jukumu la kumheshimu mzazi wake. Hii ni amri tumepewa kwamba waheshimu baba yako na mama yako, waheshimu wazazi wako. Wow. Namba 6 au amri ya 6 ni usiue. Usiue. Yeah, usiue. Amri ya 7 kwenye Kutoka 20:13 usiue. Amri ya 7 usifanye uzinzi, Kutoka 20:14. Amri ya 8 usiibe, Kutoka 20:15. Amri ya 9 usimshuhudie jirani yako uongo, Kutoka 20:16. Bwana tusaidie sana. Amri ya 10 usitamani vya wenzako. Usitamani vya wenzako. Na inatoka kwenye hiyo ya Kutoka 20:17, Kutoka 20:17. Maandiko yanasemaje? Usitamani nyumba ya jirani yako. Wow. Sasa kwa kuwa sio kufundisha hapa juu ya amri za Mungu, namna ambavyo watu wengine wanatamani nyumba za wenzao. Tumeelewana eh? Yeah. Yaani kuna utofauti kati ya kutamani kwa njia njema na kutamani kwa njia mbaya. Sawa eh? Kwa mfano unakuta mtu amejenga nyumba nzuri, ukasema wow, hii nyumba nimeipenda, natamani niwe na nyumba kama hii. Lakini umeitamani kwa njia njema. Kwa maana nyingine, muda wako ukifika unaweza ukajenga nyumba kama ile. Lakini sema na ile nyumba ya fulani ni nzuri kweli. Lione ninavyojilinga ile nyumba. Analinga. Ni kwa kuwa na nyumba nzuri. Umeona? Kwa maana nyingine unaona kwamba umetamani sivyo. Ndani mwako umejawa na wivu, umejawa na chuki. Unaanza kumchukia yule ambaye baada ya kumfurahia unaanza kuchukia. Na ndiyo maana kuna baadhi ya watu ambao hawapendi maendeleo ya watu. Akimwona mtu amenyanyuka, amefanikiwa, anajisikia vibaya. Hawezi hata kumtia moyo. Unamwona mwenzako amependeza, hata kumwambia kwamba aisee, umependeza, kawigi kameukaa vizuri, nani amekusuka, umesuka vizuri, nguo yako ni nzuri. Mwingine akimwangalia anasema lione hilo.
Anajisikia vibaya. Sasa huko anasema usitamani nyumba ya jirani yako, usimtamani mke wa jirani yako. Sasa hapa ni mke au mume wa jirani yako. Tunaelewana eh? Yeah. Na tunaposema jirani hatumaanishi kwamba ni yule tu ambaye umejenga nyumba nyumbani kwako kule. Wengi wanadhani ni vile. Ofisini kwako kuna jirani yako. Ofisini kwako unafanya kazi ni kuna jirani yako. Kanisani hapa kuna jirani yako. Simekana jirani yako hapo. Simekana jirani yako hapo eh? Ndio. Kwenye biashara zako kule kuna jirani yako. Kwa kila eneo unapokwenda kuna jirani yako. Ukiwa kwenye gari, ukikaa kwenye siti ya hii, kuna mwingine ni jirani yako amekaa kwenye siti nyingine. Kwa ukiangalia kila maeneo kuna jirani yako. Sasa usije ukatamani mke wa jirani yako, usije ukatamani mume wa jirani yako. Kama umeolewa, kazana na wakwako. Ni mke wako, kazana na mke wako. Ni mume wako, kazana na mume wako. Sio mchagua. Sio chaguo lako wewe mwenyewe. Ulimchagua, ukapenda, wakapiga vigelegele, ukasema huyu ndiye mfupa katika mfupa wangu, nyama katika nyama, huyu ni ubavu wangu. Baada usije ukaanza kutamani mwingine. Haiwezekani. Tunaelewana eh? Ndio, mimi na mke wangu nitamtamani huyu mke wangu ni mke wangu, ndio huyo huyo. Yaani hamna haja kwanza kupindisha macho, unaanza kuangalia wake wa wengine. Hicho Mungu anakikataa. Usitamani mke wa mwenzako. Kama ni kumpendezesha, kazana kumpendezesha ili mtamani. Ya, sasa wewe unakuta unamwacha alafu tu kusuka. Naomba na mimi nikasuke nipendeze, sina hela. Hiyo ukimwona mwanamke ambaye amesuka unaanza same duniani Mungu ameumba. Hapana. Wewe wa kwako umemtelekeza. Tunaelewana wapendwa? Ndio. Anakwambia bwana, nataka na mimi nipake kalosheni, nipake ka perfume ninukie. Anasema unanuka nuka kikwapa, tunanuka kikwapa. Wewe umesikia perfume za wengine zinanukia, unasema I say. Hapana, usitamani mwanamke au mume wa mwenzako. Tumeelewana? Yeah. Au unakuta labda hapo Itobela amenyoa vizuri, unasema I say Itobela hizo nyoa, hajaoa huyo. Sio mume wa mtu. Sio mume wa mtu. Bwana tusaidie sana. Yeah. Lazima uheshimu mke wa mtu, uheshimu mume wa mtu. Na mimi hapa mchungaji ni mume wa mtu. Unaelewa? Yani kama unapepesa macho, mwambie mwenzako unatakiwa hayo macho yapepese kwa mume wako, kwa mke wako na kwa mume wako, sio kwa mchungaji. Mchungaji ana mke na mke tunamfahamu huyo hapo. Nilipokuwa kazini, nilipokuwa ni mkuu wa shule, nilikuwa na staff ya wanawake 28. Sasa kwenye vikao vingi vingi tu vya kwangu, vingi tu vingi tu, nilikuwa napenda kuwaambia wale wana staff, nilikuwa napenda kuwaambia jamani, nina mke kabisa, nina mke, nimeoa. Kwa hiyo msipepese pepese macho kuja kwangu. Mimi tayari nimeshachaguliwa na nina kiapo niliapa madhabahuni kwamba huyu ndiye. Usije ukaleta laana, mwambie mwenzako usije ukaleta laana. Usije ukajiletea matatizo. Komaa na mwenzi wako. Komaa na mwenzi wako. Wanaopepesa pepesa ni hao kina Itobela, hao kina hao wanaweza bado wanachagua chagua hao. Anaweza akasema cha yule, yule, hapana, yule, ana hiyo. Lakini ukishaona kwamba nge umemchukua, umeweka ndani, sema unakomaa naye. Yeah, unakomaa naye. Unakomaa naye. Akiwa mwembamba, alikuwa ni mnene, alikuwa ni bonge bonge, akapungua, kazana kumlisha. Kazana kumlisha nenepe. Tunaelewana? Kazana kumlisha nenepe. Yeah. Unataka anyoe, peleka saluni nzuri tu, anyolewe vizuri tu. Unataka asuke nywele zinafika huku, akiwa anatembea zinaenda zinafanya hivi, mtafutie. Siweze kuangalia wengine, haiwezekani. Haiwezekani, hatuwezi kufika kwa namna hiyo. Ndio maana amri ya 10, usitamani mke wa jirani yako wala mume wa jirani yako. Yeah, si ukathubutu. Mwambie mwenzako usije ukathubutu. Na likija ndani ya akili yako anza kulikemea, wewe toka, toka. Nimeolewa, nimeoa, hii yani sitakiwi tena. Unakazana wewe mwenyewe, unajipa kiapo. Mimi na mke wangu anamwambiaga kabisa, yaani mimi Aloisi, mke wangu ni fulani. Hii mambo ya mengine mengine no.
Weka ile no kubwa ya herufi kubwa, weka no. Yeah. Yaani weka no kubwa. Yeah. Unataka kumtoa out mwenzako, umesema wewe nataka nikale chips sehemu fulani, uchukue. Mwambie mwenzangu twende tukale chips pale. Twende tukale chips, tukae wote pale, tuangalie, niwe na kuangalia angalia vizuri. Sasa wewe unaenda unaanza kila anayepita nini vyote hivyo? Wakwako wanakutosha. Usitamani. Angalia, wala mjakazi wake wala mtumwa wake. Ehe. Kuna wengine wanatamani wafanyakazi wa wenzake na wanawapaka wanawalagai wanawatoa. Ni amri ya Mungu imeshaweka. Msichana wako wa kazi anafanya kazi, yuko vizuri, anaanza kumlagai. Unajua bwana, mimi nataka nikuongezee mshahara, nikupe 100,000. Anakupa shilingi ngapi? 80,000. Mimi nataka nikupe 100,000. Toka. Wewe unavunja hii amri. Unaelewa? Umemtamani mtumwa wake kwenye biashara. Unakuta labda kuna mwingine anamsaidia kazi. Sema, ningempata yule kijana, unaanza kumrubuni rubuni aje kwako. Hiyo Mungu alikataza, na kuna watu wanafanya hivyo. Kuna watu wamelaghai wasichana wa kazi mpaka wakatoroka. Nakumbuka siku moja, ilikuwa ni neema ya Mungu tu, tulileta msichana mmoja wa kazi nyumbani. Unajua alitoroka eti katoroshwa na mtu. Amefika, ametoka Nyegezi, amefika Mkuyuni, mama kapigiwa simu. So, uzuri tu yule msichana wa kazi, kuna watu walikuwa pale Mkuyuni wanamfahamu. Ana mabegi, akapigiwa simu mama. Msichana wako mbona anaenda wapi na mabegi? So, ana mabegi, huyu mama hajui kinachoendelea, hatujui chochote. Kumbe ameshafungashiwa ameondoka. Asema, hebu fuatilia, fuatilia, fuatilia. Ndio kufuatilia mpaka kumkamata, kumweka chini ya ulinzi, kumrudisha. Alifika akamwambia mama, huyu beba peleka kwao. Atakuletea shida, atakuletea changamoto. Yule kumfuatilia, kumbe kuna mama alimlagai, jirani tu alimlagai. Alimlagai tu, kuna nenda kwa dada yangu kamsaidie kazi, nenda kwa dada yangu, alimlagai. Anavunja hii amri, usitamani mtumwa, mtumwa wala mtumwa wake, usije ukatamani. Tunaelewana eh? Usije ukamlagai. Usije ukamlagai. Angalia, wala mjakazi wake, wala ng'ombe wake, wala punda wake, wala chochote alichonacho jirani yako ni mwiko kukitamani. Sema kabisa ni mwiko. Sema ni mwiko kukitamani. Yeah. Ni mwiko, imekataza. Wala chochote alichonacho usije ukakitamani. Na ndio maana ukiangalia hapa watu wenye tamaa anaanza kuiba wake wa watu wa watu, anaanza kuiba waume wa watu, anaanza kuiba simu za watu, anaanza kuiba. Kwa sababu gani? Chanzo chake ametamani. Tamaa ilipoingia, aliingia kwenye wizi, aliingia kwenye udokozi. Angalia wengi ambao wamedumbukia pabaya, chanzo chake ni tamaa. Wasichana ambao wameharibikiwa ubinti wao, chanzo chao ni tamaa. Tamaa tu ndio zimewaponza, tamaa ya fedha. Ameona mwenzake na smartphone nzuri, macho mangapi sijui anasema macho manne yanakodoa hivi, naye anasema hiyo nitaka kuwa hana hela. Anaanza kuanza kwenda kujibebisha kwa wanaume wa watu kule. Amenunuliwa macho manne, ameingia kwenye tamaa, anavurugikiwa. Umeshawahi kuona ni msichana anajua kwamba yule ni mume wa mtu, lakini bado anakoma naye, anatafuta nini? Aidha awe mke wa pili au ametafuta mali pale. Yeah. Kwa hiyo hiki kitu kiko wazi kabisa, usije ukatamani chochote kile alichonacho jirani yako. Maandiko yamekatazwa. Sawa eh? Sasa hizo zilikuwa ni amri 10 ambazo Mungu alimpa Musa, Musa akawapelekea wana wa Israeli na wakaziishi. Okay, naomba tusogee. Tuko kwenye tunu ya kanisa ambayo ni nini? Worship, ambayo ni ibada. Tusogee mbele kidogo. Angalia, ni amri ambazo Mungu aliwapa wana wa Israeli ili wazifanyie kazi na okay, sawa. Sasa Yesu anasemaje? Yesu anasemaje? Yesu anasemaje? Angalia kwenye Mathayo 22:35 ndipo tunapata tunu ya kwanza ya kanisa ambayo ni worship. Kwenye Mathayo 22:35 hadi 39 tunapata tunu ya kwanza kabisa ya kanisa ambayo ni worship. Angalia, mmoja wao mwanasheria akamuuliza akimjaribu, Mwalimu, katika Torati ni amri ipi iliyo kuu? Akamwambia, mpende Bwana Mungu wako Kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote na kwa akili zako zote. Sema wow. Yeah. Yeah. Angalia, Yesu anajibu, mwalimu ni Yesu mwenyewe. Yesu anajibu katika Torati. Mwalimu anasema katika Torati ni amri ipi iliyo kuu? Akamwambia, mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote. Angalia, alafu kwa roho yako yote na kwa akili zako zote. Na ndiyo maana tunapoingiza kwenye upendo lazima na akili inatumika, nafsi yako inatumika, na moyo wako unafanyeje? Unatumika. Akasema hii ndiyo amri iliyo kuu, tena ni amri ya kwanza. Angalia mambo yanaanza kuiva. Hii ndiyo amri kuu, tena ni amri ya kwanza. Wow, ngoja turudi hapa kidogo. Ngoja turudi hapa kidogo. Aha. Okay. Angalia amri kuu ya za Mungu alizowapa wana wa Israeli. Amri ya kwanza ni nini? Kumfanyia Mungu ibada peke yake. Akasema usiwe na miungu mingine ila. Alivyoulizwa, ulimwona Yesu anajibu hii? Je, Yesu alikuwa hajui? Alikuwa anafanyaje? Alikuwa anajua. Alikuwa anajua kwa sababu Mungu mwenyewe ndiye ambaye alitoa hizo amri. Alikuwa anajua wazi. Akisema amri hiyo kuu ni ipi? Akamwambia hapana, sio hii, hii sio ya kwanza. Anakuja anamwambiaje? Anakuja anamwambia hivi, hii ndiyo amri iliyo kuu, tena ni ya kwanza. Anamwambia tena na ya pili. Okay, ya pili hapa inasemaje? Usiabudu nini? Usiabudu sanamu. Angalia huko anasemaje ya pili? Anakuja anakuambia hivi. Na ya pili yafananayo nayo ni hii, mpende jirani yako kama nafsi yako. Mwambie mwenzako, wewe ni jirani yangu, naomba unipende. Mwambie wewe ni jirani yangu, naomba unipende. Yeah, anasemaje? Mpende jirani yako kama nafsi yako, kama unavyojipenda wewe. Na hapo ndipo kuna kimbembe. Mpende jirani yako kama unavyojipenda mwenyewe, kama nafsi yako. Mpende jirani yako. Hii ndio amri ya ngapi? Ndio amri ya pili. Ndio amri ya pili. Amri ya kwanza, mpende Mungu wako kwa moyo wako wote, kwa roho yako yote na kwa akili zako zote. Ya pili, mpende jirani yako kama nafsi yako. Yeah. Sasa kuna siku moja kulikuwa na mdaro mmoja, stafu moja. Mtu mmoja akasema, mchungaji. Nikasema naam. Hili andiko mimi inanipa utata. Juzi tu jirani yangu amechukua jogoo, amemchinja, amemla. Na mtafuta jogoo wangu, watoto wanaanza tulimla, tulimla nyumbani, tulimla nyumbani. Sasa kweli nawezaje nikampenda jirani kwa namna hiyo? Inawezekanaje? Ninyi ni mashahidi. Angalieni tu, hata kama mmepanga, angalia chumba hiki na chumba hiki. Umejenga, angalia, angalia huyu na huyu, huyu na huyu. Angalia majirani. Majirani mara nyingi ni pasua vichwa. Angalia kwenye kazi, ili ni duka lako, ni duka la mwingine. Angalia hao watu wanavyoishi. Paka wanalogana, paka wanauana, wanafanyiwa mabaya. Kuna majirani wengine hawakanyagi hata kwa jirani yake, never ever. Hawakanyagi. Hawakanyagi. Lakini Mungu anasemaje? Amri ya pili, mpende jirani yako kama nafsi yako. Mwambie mwenzako, hii si ni ngumu hii. Mama Boke, ni nyepesi? Ni ngumu. Ni ngumu. Tukianza kuulizana hapa jirani yako alikufanyia nini? Mwingine anasema mchungaji, ishia hapo hapo, sitaki kukumbuka. Yaani ishia hapo hapo, weka kituo, sitaki kukumbuka. Bwana Yesu atusaidie sana. Yeah, tunaenda kidogo utaelewa tu. Kwa hiyo kwenye tunu ya kanisa au tunu zile sita za kanisa, tunu ya kwanza tunapata worship ambayo ni ibada. Mpende Mungu wako. Mpende Mungu wako. Ina maana kwamba unamfanyia Mungu ibada. Sasa tunajiuliza, nitampendaje Mungu wangu kwa akili zangu zote, kwa moyo wangu wote na kwa nafsi yangu? Nitampendaje Mungu?
Mtampenda. Kwa sababu ndio amri tumepewa ya kwanza, kwamba mpende Mungu wako. Hii ya pili, mpende jirani yako kama nafsi yako, ndio tunu yetu ya pili ya kanisa. Ni ministry, ni huduma. Unaelewa eh? Ndio ya pili ni nini? Ni huduma. Ndio maana kwenye ile Womedibate zimegawanyika katika makundi makuu mangapi? Mawili. Ya kwanza ni ile WOM ambayo ni worship na ministry, ya ambayo ni ibada na huduma. Alafu ile edibate ndio tunapata kwenye ile Mathayo 28 19 20. Tumeelewana eh? Ya, naomba tusikie mbele kidogo. Yesu alisemaje? Tunapata amri 10: mpende Mungu wako, ibada, worshiping; mpende jirani yako, ministry. Hapa ndo tunaanza kufanya huduma. Sasa jirani yako nimesema ndo kama hivi ambavyo anaweza kawa ni hapa kanisani, ni sisi, huyu kikao kuna jirani yako, kikao kuna jirani yako. Kwa hiyo tumekaa kama majirani. Tunaelewana eh? Ndio maana tunakiwa pia tunatumikiana. Umemsikia jirani yako anaumwa, unakimbia unaenda kumuona. Umefanya nini? Umempenda jirani yako. Sisi tumeelewana eh? Umemsikia jirani yako ni mgonjwa, umemwona hajaja kwenye ibada na wiki mbili, wiki tatu, unaenda kumuona. Kwa nini hujaja kwenye ibada? Umepata shida gani? Kuna changamoto gani? Tumeelewana wapendwa eh? Ya, hiyo ni nini? Sasa hiyo sitaigusa kwa leo, nataka niguse ya kwanza ambayo ni mpende Mungu wako, ambayo ni ibada. Hizi ndizo amri kuu mbili. Sasa ngoja nikwambie kitu. Ukishampenda Mungu, jambo la kwanza hutaabudu kitu kingine, utamwabudu yeye mwenyewe. Tunaelewana eh? Ukishampenda Mungu utamfanyia yeye Mungu ibada. Ukishampenda jirani yako, hivi kweli unampenda jirani yako, utaenda kuzini na mke wake, utamtamani mke wake? Eh? Haiwezekani. Utaenda kuiba kuku zake na unampenda? Haiwezekani. Huwezi kumfanyia kitu kibaya. Ndio maana ukizishika hizi amri kuu mbili, zile zingine zile 10 zinamezwa zote mle mle. Utamuoa jirani yako na mpenda, utamuoa mtu na mpenda? Haiwezekani. Ndio maana Yesu akaziweka kwenye makundi makuu mawili: mpende Mungu wako na mpende jirani yako. Sema eh. Haya, tuendelee. Sasa tunapata tunu mbili ambazo ni hiyo worship na ministry. Nimeizungumzia hiyo. Sasa tunu sasa za kanisa tunaanza hiyo sasa, worship, kuabudu. Kuabudu. Haleluya. Kuabudu. Aha. Aya, namba tuendelee kidogo. Angalia kwenye Yohana 4:24. Yohana 4:24. Maandiko yanasema hivi: Mungu ni roho, nao wamwabuduo yeye imewapasa kumwabudu katika roho na kweli. Tunasema kwamba Mungu tunampenda kwa kumwabudu, na Mungu anataka tumfanyie ibada. Lakini ili umfanyie Mungu ibada lazima ujue mambo makuu mawili. Aona, lazima ujue mambo makuu mawili. Jambo la kwanza ujue kwamba Mungu ni roho. Sawa eh? Ya, tutaona mbele kidogo hapo. Lakini angalia, kila Jumapili au kwa wiki nzima mamilioni ya watu duniani huhudhuria ibada. Hata leo Jumapili wengi wa Kristo wengi wako kanisani. Wengi wako kanisani. Lakini ni wachache ambao wanamfanyia Mungu ibada. Narudia tena. Unaweza ukaja kanisani unasema nimeenda kwenye ibada, lakini ukashindwa kumfanyia Mungu ibada. Yeah, ukashindwa kumfanyia Mungu ibada na upo kanisani ila humfanyii Mungu ibada. Ndo sahihi Waswahili wakasema kwamba katika msafara wa mamba ni katika msafara wa mamba eh? Niko sawa eh? Katika msafara wa mamba kuna jamaa fulani wanaitwa kina kenge, huwa hawakosekani pale, wanajichomeka tu. Na ukiangalia kwa mbali utazania kwamba ni wote ni mamba wanasafiri, kumbe katikati kuna kenge. Kwa hiyo katika ibada katika ibada tumekuja kwenye ibada, kuna wengine ni wasindikizaji. Nikisema kina kenge nitakuwa nawakosea, lakini kuna wengine ni wasindikizaji. Ndio maana hawaelewi kinachoendelea. Wakikatiza hivi naye amekatiza, wakienda hivi naye ameenda hivi. Ndio maana sasa hivi unajikuta neno la Mungu linahubiriwa, yeye amesinzia, yumo yumo tu humo. Kwa sababu gani? Hawakosi watu wa namna hiyo.
Ndio maana kwenye ibada kuna mwingine kwenye ibada mpaka ana chat na simu. Yuko na simu cha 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 cha, hello, nisubiri niko kwenye ibada, nitakuja baadaye. Nijibu basi haraka. Ana chati, yuko kwenye ibada. Huyu ni sawasawa na ule msafara wa mamba, hao watu hawafanyeje? Hawakosekani. Ndio sasa unamwangalia unasema kumbe huyu sio mwabudu. Kumbe haka ni kakenge kako karibu na mimi. Tuko nako tu, tunaondoka nako tu. Ukimwangalia kama ni simu anaficha, Ukiangalia mbele na yeye anaichukua. Unamdanganya nani? Mwambie unajidanganya mwenyewe. Ya, unidanganyi, mimi jirani yako unidanganyi, unajidanganya. Ya, angalia hata hapa watu wameshika madaftari na kalamu. Lakini ukifuatilia wanachokiandika wengine wanaandika kama kina kenge. Yaani hata mwenyewe hakijui anachokiandika. Ndio maana ukimwambia kwamba baadaye ni apitia, basi akapitia hajui. Hajui. Na kuna mwingine anaigilizia igilizia tu kama ni kwenye nikisema jamani ni Kutoka ngapi ngapi, yuko kwenye Kutoka tu mle mle anarudishia maneno maneno, anarudishia tu, anarudishia kwa sababu anataka aonekane yuko anaandika, lakini kumbe hayuko anaandika. Humdanganyi mtu, unajidanganya mwenyewe. Sema kabisa, unajidanganya mwenyewe. Unajidanganya mwenyewe. Unajidanganya mwenyewe kabisa kabisa. Yaani unajidanganya. Yaani ndio maana akimaliza anafunika daftari haraka sana shwa, ili usiangalie kinachoendelea. Anaandika. Yaani hamna anachokiandika. Ndio maana angalia, watu wengi wanajihudhurisha. Ndio maana sasa hivi unasema kwamba jamani tumshangilie Bwana. Oh, mandazi yangu nimeacha pale sebuleni, Mungu wangu. Oh, ye. I see, sijaenda kumuona. Oh, wewe unadhania kwamba yuko anashangilia, kumbe kuna kakenge pale na kenye hakako mle. Yaani hayupo pale. Yeah. Unajaribu kumsaidia tumshangilie Bwana, hayupo mle. Hayupo mle, yuko mbali. Mbali sana. Unabaki unashangaa. Mwambie mwenzako ni wewe, ila sio wewe. Yeah. Kwa hiyo unaangalia, angalia. Ndio maana wakati mwingine unajikuta huyo huyo ni wa kwanza kuangalia saa. Muda mbona hauishi? Akiangalia kama anadhania kwamba saa 6 imefika, akiangalia bado saa 5, anasema Mungu wangu. Anajisikia kuumia kwa sababu gani? Hiyo safari haimhusu. Yaani ndo saa hiyo ukisikia mchungaji anasema tunamalizia malizia, kamoyo kake kanaanza I say what maliza. Maliza basi mchungaji. Wengine wanaanza kuniombea nimalize saa hii ili ondoke. Wanaanza kuomba maliza mchungaji, maliza mchungaji, maliza mchungaji. Anataka ende. Hatuko pamoja na yeye. Lakini yule ambaye anaenda viwango vingine hatamani ibada ishe. Daudi akasemaje? Natamani niwe kama bawabu pale kwenye mlango ndani, yaani kwenye ule mlango wa kanisa leo, natamani ingekuwa kama bawabu. Ni bawabu, ni bawabu. Bawaba. Yeah, bawaba. Yeah, nitatamani niwe kama bawaba. Unajua bawaba inakuwa kwenye mlango pale. Daudi akasema natamani ningekuwa kama bawaba katika nyumba ya Mungu. Kuna mwingine akiingia kanisani miguu inaanza kuacha, nenda nyumbani, nenda nyumbani, nina washa washa, nina washa. Yaani akiingia tu kanisani anawaza kwenda nyumbani. Unajiuliza umekuja kanisani au umekuja kutania? Yaani hata dakika 10 hazijaisha ameshaanza kuanza kwenda nyumbani. Na amekuja kwenye ibada. Huwezi, haiwezekani. Ndio maana angalia, kuna mamilioni ya watu wanakusanyika kwenye ibada. Lakini Mungu anasemaje? Mungu anatafuta wanaomwabudu Mungu katika roho na kweli. Hao ndio ambao Mungu anawatafuta. Ndio maana akishuka na angalia ni nani ambaye alikuwa. Ndio maana ukimwabudu Mungu vizuri, unapokea neno vizuri, unapata mpenyo wa moja kwa moja. Lakini umekuja tu, unakuja tu, umo umo tu, umo umo tu, umo umo tu, umo umo tu. Ndio maana hata Roho wa Mungu akishuka huwezi kujua kama ameshuka. Huwezi kujua kama ameshuka. Unasikia mwingine ananena kwa lugha, unasikia mwingine anasema I say amen. Oh wow. Ah, nasema ili nalo. Kwa sababu gani? Ni Kanani hako. Tuendelee mbele kidogo. Ili mwabudu Mungu lazima kuna mambo matatu. Ili mwabudu Mungu kuna mambo matatu. Ili mwabudu Mungu kuna mambo matatu. Jambo la kwanza ni lazima utambue kwamba Mungu ni roho. Lazima ujue kwamba Mungu ni roho.
Mungu si yani sio kama binadamu. Mungu ni roho. Namba mbili, wanaomwabudu Mungu ni lazima wawe wameokoka. Unapotaka kumwabudu Mungu lazima uwe umeokoka, na wana uwezo wa kuingia katika ulimwengu wa roho. Mtu mmoja hajanielewa. Lazima uwe na uwezo wa kuingia katika ulimwengu wa roho. Kule kwenye ulimwengu wa roho ndipo nakutana na Mungu, kwa sababu Mungu ni roho. Unaelewa? Kwa unapokuja kwenye ibada lazima ujiconnect, useme kwamba ninatakiwa niingie katika ulimwengu wa roho ili mle ndipo nimuone Mungu, kwa sababu Mungu yeye ni roho, nimkute kule rohoni. Hapo mna connect. Hapo mtandao utashika. Lakini kama hujaingia rohoni, utawaza maandazi na kiporo ulichokiacha nyumbani. Yaani utawaza tu, utawaza tu. Utawaza tu. Utawaza hayo. Angalia. Na jambo la tatu ni lazima uwe kweli, usijifanyishe. Tunakuabudu Baba, tunakuabudu. Tunakuabudu. Hivi ule ubwabwa ulichacha au haujachacha ule ubwabwa? Hivi niliupasha au sikupasha? Tunakuabudu Baba, tunakuabudu. Jana yule wagengene aliniuzia nyanya mbovu zilioza. Yaani leo unamrudishia nyanya zake. Oh, tunakuabudu Baba. Huwezi kumwabudu Mungu ukiwa katika ulimwengu wa nyama. Lazima uingie kwenye ulimwengu wa roho ndipo unapata mpendo. Yaani ukishaona unamwabudu Mungu unaanza kuwaza nyanya, vitunguu. Mama mwenyekiti nitamwambiaje baada hapo? Maana Jumapili sikuwepo, ataniuliza. Unaandaa majibu ya kumwambia. Nikitoka hapa nitaenda kwa fulani nimuone, wiki nzima sijamuona. Ujue kwamba wewe ni Kanani. Yaani lazima ujue hivyo tu. Ya, lazima ujue hivyo. Umekuja kutusindikiza tunaomwabudu Mungu. Tunaelewana wapendwa? Ya, lazima uwe kweli unapofanyia ibada. Ndio maana nasema mama, ndio angalia maandiko yanasemaje? Mungu nilionao mauduo yeye imewapasa kumwabudu katika roho na nini? Na kweli. Kwa mara nyingi kuna watu ambao wana pretend, wanaigiza. Kuna ambao wanaigiza. Tunaigiza. Amenyosha mikono, utazania kwamba amenyosha mikono, kumbe anayoyawaza ndugu yangu ukiletewa hapa unasema ye. Wewe mwenyewe unachanganyikiwa. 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 Kwa nini? Kwa sababu hauko katika kweli. Imewapasa kumwabudu katika roho na kweli. Haleluya. Sasa hapa kuna mkanganyiko kidogo ambao huwa unatokea. Kuna mkanganyiko kadogo tu ambao huwa kanatokea. Ambao kanatokea. Angalia. Kuna nyimbo za kuabudu. Wow. Nani Michael njoo. Michael njoo. Na mtu wa drums njoo. Nataka nikufundishe kitu hapa. Wow. Haleluya. Haleluya. Na praise njoni hapa. Mnisaidie kufundisha hili somo hapa. Yeah. Haya sasa angalia mkanganyiko huu. Sawa eh? Shikeni mic tu, shikeni mic tu. Wewe shika kinanda chako drums yako hapo. Sawa. Hao ni watu gani hao? Eh? Wana praise, si ndio hivyo eh? Yeah, hao ni wana praise. Hawa. Unajua ni kwa nini? Unajua ni kwa nini? Tulia kidogo. Unajua ni kwa nini kama mnakumbuka tulioanza hapa walikuwa wanaangalia jamani tuwe na kwaya, kwaya ya wamama, kwaya ya vijana. Mnakumbuka eh? Mnakumbuka eh? Sasa leo utapata majibu yake vizuri. Yaani leo utapata majibu yake. Ulishawahi kuona watu wanaenda studio wanarekodi, sio hivyo eh? Wamesha rekodi wapi? Studio. Anakuja anaweka flash wapi? Kwenye kinanda hapo, si ndio hivyo eh? Alafu baada hapo anazima mic. Anazima nini? Anaanza kufuatisha anayoimba pale. Na watu wanacheza tu, ni kuruka tu. Mic imezima, yani haimbi pale, ilishaimbwaga siku nyingi. Sasa sisi unatuisha vipolo. Si unaelewa eh? Tunataka live, tunataka tumwabudu Mungu live. Sasa wewe kurusha rekodi kule, hiyo tupe tukasikize wapi? Nyumbani, sio kwenye ibada. Okay, twende mbele kidogo. Angalia hawa jamaa, hawa ni viongozi, wanatuongoza.
Kwenye ibada ya kusifu na kuabudu. Sasa angalia mkanganyiko kidogo. Kuna nyimbo za kuabudu. Nyimbo za kufanyaje? Naomba udake hii nyimbo za kuabudu. Wameshamaliza sifa na sijui ni utaratibu tu upo toka tumezaliwa tunaukuta kwamba tunaanza kwanza sifa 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 sifa, baada hapo tunaabudu, baada hapo ni fulani hivi. Sasa nyimbo za kuabudu, hizi nyimbo za kuabudu zina lengo kubwa au lengo mama, zinakutoa katika ulimwengu wa mwili. Kwa hiyo hiki ni kama chumba, sawa eh? Yaani hawa wanatukaribisha kwenye chumba chao. Ndiyo maana hawa wakishazama kwenye kile chumba, na sisi tunatoka hapa katika ulimwengu wa mwili, tunaanza kuingia kwenye chumba chao, sawa eh? Tunaanza kuingia kwenye chumba chao. Ukishaingia kwenye chumba chao pale, wanakupeleka sasa, wanakupeleka katika ulimwengu wa roho. Sema wow. Sasa angalia hapa, nyimbo za kuabudu, nyimbo za kuabudu. Ehe. Kwa mfano tuimbishie wimbo wa kuabudu. Wimbo gani wa kuabudu? Eh? Haya. Haya. Ngoja uimbishe wimbo wa kuabudu, angalia kwa ufupi.
Uweponi mwako kuna amani.
Sasa wanachokifanya hawa, kwanza ukiwa unaimba lazima uanze kuconnect akili yako. Mpende Mungu wako kwa akili, sawa eh? Ehe, kama uweponi mwa Mungu kuna amani tele, napenda nikae uweponi. Kwa hiyo unapoimba vile unaanza kumove, unaanza kuhama kutoka ulimwengu wa kawaida, unaanza kwenda katika ulimwengu wa roho. Tunaelewana eh? Yeah. Lakini kama unawaza nyanya, vitunguu, sijui nini, huwezi kuingia, huwezi kutafakari hata kidogo. Kwa hiyo unapoona hawa watu wameanza wanatuchukua sasa, ndio maana ni viongozi wanatuchukua kutuingiza. Ndio maana kuna nyimbo za kuabudu, sio nyimbo za kusifu. Tumeelewana eh? Nyimbo za kumwabudu Mungu, yaani nyimbo za kumwabudu Mungu. Tutaona maana ya kuabudu baadaye, utaangalia vizuri. Angalia kwamba hizi nyimbo za kuabudu zinakufanya uabudu, zinakufanya wewe uabudu, zinakufanya wewe umfanyie Mungu ibada. Lakini chini yake ukishaanza kuona unaimba kwa hisia zako, huwezi kwenda ulimwengu wa roho. Sawa eh? La sivyo utaanza kusisimuka. Aliyeingia katika ulimwengu wa roho hata ukimtikisa hivi hivi hakuelewi. Kwa sababu gani? Hayuko hapo. Sawa eh? Lakini uweponi mwako kuna wewe uko hapa, sawa eh? Yaani huwezi kumove. Ndio maana watu wanasema baba tufumbe macho. Kwa nini ufumbe macho? Ili usione vinavyofanyeje, vinavyoendelea. Ndio tafsiri yake, ili usione vitu ambavyo vinaendelea. Uweponi wako kuna huwezi kuingia hata siku moja. Yaani mwaka na mwaka huwezi kuingia. Tunaelewana eh? Yeah, huwezi kuingia hata siku moja.
Unapoanza uweponi mwako, lazima kwanza akili yako iconnect na huo wimbo. Huo wimbo kwanza uelewe. Ukisha uelewa huo wimbo, unapata namna sasa ya kuconnect kuingia kwenye ulimwengu wa roho. Ndio maana tunasema kwamba ukiimba kwa hisia zako, ndio maana hatuingii kwenye ulimwengu wa roho kwa hisia wala kwa huruma. Unaelewa hicho kitu? Hatuingii kwenye ulimwengu wa roho kwa hisia wala kwa huruma. Haya. Baada kuna wengine akishapata hisia zake tu, hisia zake tu, matokeo yake nini? Anasisimka mwili wake. Mwili wake unaanza kusisimka. Hapo hujaingia katika ulimwengu wa roho. Unapoingia katika ulimwengu wa roho, unaanza kuona picha za ulimwengu wa roho. Ni maana uweponi mwako lazima uwe na picha, halafu ile picha itakusaidia kukuingiza kwenye ulimwengu wa roho. Na kule sasa ndipo unaanza kupokea mpenyo, unaanza kupokea majibu, unaona Mungu anaanza kuzungumza na wewe. Ndio maana sasa hiyo hiyo unaona hao wanaendelea kuimba, hauwasikii tena wakiimba, unaanza kusikia kule uliko, kwa sababu umeshahama. Yaani hawa kazi yao ni kutuhamisha, kutupeleka kwenye kile chumba. Ukishafika kwenye kile chumba cha ndani, moja kwa moja ukishahama unajikuta hata wimbo huimbi tena. Unaona mwingine anaanza kunena kwa lugha, mwingine unaona machozi yanabubujika, mwingine unaona anaanza kumsifia Bwana, anaanza kutaja sifa za Bwana, mwingine anaanza kutamka maneno ya shukrani. Kuna namna fulani hawa mwisho wa siku hauhusiki nao tena, unajikuta umeconnect moja kwa moja katika ulimwengu wa roho. Tunaelewana wapendwa? Ndicho ambacho huwa kinafanyika hapo. Na muulize mwenzako sasa, ni mara ngapi wewe unaingia kule? Au wewe ni kale kadude kale? Yeah, wewe jiulize ni mara ngapi? Ni mara ngapi wakati wa kumwabudu Mungu unakuwa na shamla shamla kama vile unaandaa harusi? Yaani unakuwa na shamla shamla kama vile ni kwenye harusi, ndio una sherehe. Ni mara ngapi? Ni mara ngapi wanaimba uweponi mwangu? Labda hapa kuna karatasi kamemwekea uweponi mwangu. Huwezi ukaingia katika ulimwengu wa roho kwa namna hiyo au kwa sura hiyo. Sio kitu hakiwezekani. Hakiwezekani. Hata hao wakishajiconnect wakaingia katika kile chumba, wakishajiconnect unaona kwamba hata wao kuimba wanakosa maneno ya kuimba. Unaona ghafla wanaanza kububujika, unaona ghafla wanaanza kunena kwa lugha. Kwa nini? Wamesogea uweponi mwa Bwana, na hapo wamefanyia Mungu ibada. Amen. Yeah. Asante, Mungu awabariki sana. Nataka niwaonyeshe hicho kitu tu hapo. Makofi kwa ajili yao. Namba tuele, kuabudu ni nini sasa? Ibada maana yake ni nini? Ibada maana yake ni nini? Angalia, ibada ni kueleza upendo wetu kwa Mungu. Yaani kuabudu ni kueleza upendo wetu kwa Mungu kwa mambo makuu matatu. Namba moja, kwa jinsi alivyo, yaani jinsi Mungu alivyo, jinsi Mungu alivyo. Lakini namba mbili, kwa yale aliyoyasema. Mungu amesema nini juu ya maisha yako? Unaona sasa hiyo uko kwenye msema ase Mungu ulisema utanibariki. Uko kule, mko naye kule. Mungu ulisema utaniinua. Mungu ulisema hivi, nakushukuru Bwana kwa hiki ulichokisema kwenye maisha yangu. Nakushukuru Bwana kwa namna ambavyo umesema na watoto wangu. Nakushukuru Bwana kwa namna ambavyo umesema na unaona ghafla kuna dimension fulani unaanza kuingia kule. Unaanza kumshukuru Mungu kwa kueleza kwa yale aliyoyasema. Lakini namba tatu, ni kueleza upendo wetu kwa Mungu kwa yale anayofanya. Wiki nzima Mungu amefanya nini kwenye maisha yako? Umepata muda gani wa kumueleza? Umepata muda gani wa kumueleza? Wiki nzima umepata muda gani wa kumueleza? Kwa unapopata muda wa kumueleza Mungu ndipo ambapo unapata muda wa kumueleza Mungu wakati unapokuwa unamfanyia ibada. Wakati unapofanyia Mungu ibada, unaona unapata muda wa kueleza yale yote ambayo wiki nzima Mungu ameyafanya. Na ukiona umeyasahau, wewe una shukrani. Moyo wako hauna shukrani. Oh, tusogee mbele kidogo tena. Tunaelezaje upendo wa Mungu namna? Tunaelezaje upendo wa Mungu? Nitaelezaje upendo wa Mungu au namna ya kumfanyia Mungu ibada? Nitamfanyiaje Mungu ibada?
Nitamfanyiaje Mungu ibada? Mungu nitamfanyiaje ibada? Nitamfanyiaje Mungu ibada? Oh, muda umeisha. Okay, Dr. Rick Warren kwenye kitabu chake aliandika mambo makuu 8 na mimi niliyapenda. Nikasema haya ni mazuri sana. Ni mazuri sana. Namba 1 anasema namna ya kufanyia Mungu ibada. Unamfanyia Mungu ibada kwa kuomba. Unapokuwa unaomba unamfanyia Mungu ibada. Unapokuwa unaimba unamfanyia Mungu ibada. Unapokuwa unashukuru, yani maneno yako ya shukrani, Mungu nakushukuru, nakushukuru, unamfanyia Mungu ibada. Unapokuwa unasikiliza neno la Mungu au mahubiri au nyimbo, unamfanyia Mungu ibada. Unapokuwa unatoa sadaka, sadaka ni ibada. Usije ukacheza mbali na sadaka, ni ibada. Pale unamfanyia Mungu ibada. Unapokuwa unashuhudia kwa kushuhudia matendo makuu ambayo Bwana ameyafanya kwako, umesimama hapa mbele unasema namshukuru Mungu ameniwezesha nimejenga. Namshukuru Mungu ameniwezesha nimenunua kiwanja. Namshukuru Mungu ameniwezesha nimepata mchumba nataka nioe. Namshukuru Mungu ameniwezesha. Unapotaja shukrani zako kwa Mungu mbele ya watu, unamfanyia Mungu, ile ni ibada. Anasema kuna mtu mmoja ambaye hakukaa na shuhuda ndani ya moyo wake, ila ameamua kuja kusema mbele ya watu, kutestimony, yani kutoa ushuhuda kwa kile ambacho Mungu amekifanya. Lakini kwa kuamini nini? Kile ambacho Mungu anakitenda kwa, yaani unavyoamini kwamba Mungu atanibariki, Mungu ataniinua, Mungu ataniwezesha, Mungu atanipa watoto. Unavyoendelea kuamini pale unamfanyia Mungu ibada, ile ni ibada. Lakini jambo la 8, kwa kutii neno lake. Unapokuwa unasikia neno na kulifanyia kazi na kulitii, hiyo nayo ni nini? Ni ibada. Wewe au unakaga kwenye kiti tu, nisaidie kumwambia eti mkazie macho, mwambie mbona sikuoni hata unatikisa huo mwili wako ambao Mungu amekuumba. Yeah, kuna wengine wakifika kanisani wanasimika mnara wa Babeli, sitoki ng'o, yuko pale pale tu. Jamani, ruka ruka, hakuna. Nyosha mikono kwa Bwana, hakuna. Nenda ukasalimia wengine, hakuna, watanikuta hapa hapa. Nenda ukafanya hivi na hivi, wewe unajisumbua, mimi ni wa hapa hapa. Ibada ikiisha ndo ananyanyua mnara wake, anapiga huyo shwa, anaondoka. Hiyo ni bahati mbaya kwako. Unaelewa eh? Bahati waliokuwepo kwenye sifa ya kuabudu, angalia hata kwenye sifa ya kuabudu kuna wengine hawakuja. Waliokuwepo walishuhudia matendo ya Bwana. Waliokuwepo walishuhudia. Mimi ningetamani kwamba kwenye ibada, kwenye sifa hapa, yaani hizi walioweka mashemasi hapa pameshavurugika. Yaani watu wamekuja hapa mbele, wenye vitambaa wanarukaruka. Maana kwa sababu wiki nzima hawajafanya hivyo. Ukiwa kwako huwezi kurukaruka eti. Unaelewa? Huwezi kurukaruka. Lakini angalia unarukaruka wenzenu wakiwa kule bar, wakiwa kule kwenye madisco, wanarukaruka mpaka jasho linatoka, wanafuta. Yaani nakwambia Mungu alitoa huko. Wewe je, hapa kanisani unafanya nini? Nisali kwambia hivi wewe kanisani unafanya nini wewe? Muda wa sifa unafanyaje hapa? Ukisema jamani mpaka waambie piga vigelegele ndio kigelegele kinatoka. Wewe acha uchoyo, usimfanyie Mungu uchoyo. Ukisikia vibe ndani ya moyo wako, unapiga vigelegele mpaka mbingu unasema kuna mwanamke mmoja alimpigia Bwana vigelegele. Yeah. Sasa wewe mpaka uombe kigelegele ndio umpigie Bwana kigelegele. Haya, hicho kitu hakipo. Sawa Peter eh? Yeah, tunatamani kuona Peter hapa anaruka ruka tu. Yaani yumo yumo tu yumo. Ndio maana waimbaji wanasema kwa sasa hivi naipenda wewe mshangilie Bwana. Ruka ruka kwa Bwana. Eh. Yaani hapo hapo hapo. Mwambie wewe sio hapo hapo. Nyanyuka kamsifu Bwana. Hivi can you imagine siku ya furaha ni leo, ni leo. Wakati wa nini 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 nini, ndugu yangu hata mimi utukufu wa Bwana una utukufu utukufu. Wewe hata kusema hii jamani, hivi kweli siku ya fulani leo, hujui kama ukiimba siku ya fulani leo Inaambukiza kwako, unaondoka na furaha nyumbani mwako. Ndio maana unakuja kanisani umekasirika, unarudi nyumbani umekasirika. Unakuja kanisani umenuna, unafika nyumbani umenuna. Kwa sababu hujafanya kile ambacho kinatakiwa kifanyike. Hujafanya sehemu yako. Sasa baada ya kukufundisha hapa, natamani Jumapili hapa ili sitaona watu wamekaa pale. Yeye natamani humu kokote watu wanarukaruka. Nimuone Jose ameshanua kipenga. Anamshangilia Bwana, nimuone yu kanarukaruka tu, amwangalii Mama Martina tena mke wewe. Amwangalii mke. Yeye yu kanarukaruka tu. Hey. Yeah. Na kuna mwingine akinyanyua mguu akamwangalia, bwana nimenyoa vizuri, anamwangalia mwenzake. Nimenyoa vizuri, nimekosea. Wewe utajikosesha kumsifu Mungu bure. Hatuangalii kwamba wewe unajua kumsifu Mungu kwa namna hii, kwamba wewe unajua kuruka. Hatuangalii, tunajua wewe changamka tu mbele za Bwana. Basi. Wewe ukitaka tu wewe muda wote ni kunyanyua mkono tu kwa hivi wewe muda wote mpaka mwanzo mwisho hivyo hivyo. Tutaangalia huku chini kuna staili za kusifu Mungu. Utaangalia huku chini. Utaangalia huku chini. Haleluya, nafsi yangu msifu Bwana. Nitamsifu Bwana muda ninaoishi. Nitamsifu Bwana muda ninaoishi. Maisha yangu yote nikija kanisani ninamsifu Bwana. Wewe unakuja kwenye sifa hata jasho lipo. Hata jasho hamna. Angali nitamwimbia Mungu wangu ningali hai. Shukrani. Baada ya kumsifu kwa jinsi alivyo, unaonyesha shukrani yako kwa yale ambayo amekufanyia wewe. Umeona sasa kwenye worship pale, unaona sasa. Hebu kimsifu Mungu vizuri, angalia kina hii ni kwa yale ambayo amekufanyia wewe binafsi. Unasema Mungu amenipa macho mawili. Unakaa kutafakari, unasema Mungu asante kwa kunipa macho mawili. Wengine ni vipofu, hawajawahi kuona. Yaani hawajawahi kuona toka wazaliwe. Mimi ni nani Mungu amenipa macho mawili? Umeona kwenye worship eh? Anasema jamani, angalia tena. Aha, aha, mshukuru Mungu umejenga na kuishi. Jamani, mimi ni nani? Wengine hawana nyumba, mimi nakaa nyumba kangu hapo, ninaishi kwenye nyumba yangu. Jamani, unamshukuru Mungu. Unakuja unamwambia, unaangalia chakula kwenye meza. Labda kama hujawahi kupitia msukosuko wa kukosa chakula, unaweza usielewe. Unaweza, mimi nilipitia huo msukosuko wa kukosa chakula. Ndio maana wakati mwingine nikiona chakula kiko pale mezani pale, kuna wakati mwingine nakiangalia, nakumbuka kule naangalia. Sema Mungu, hivi leo kweli mambo ya chakula kwangu sio hoja tena? Kweli? Ni Alois kweli? Mambo ya chakula sio hoja tena, ninakula ninavyotaka. Yaani ndio sasa ukila kakuku, unasema hivi kweli na mimi ndio nakula kuku kweli leo hii? So Mungu asante sana. Una umetaka kitimoto pale, umekakanga vizuri, mama umekakanga vizuri, sema Mungu wangu, hivi kweli na mimi leo hii kakitimoto nakala vizuri. Umeona? Angalia chakula kikiwa mezani, angalia, mshukuru, mshukuru kwa kila jambo. Unapoona kitu moyo wako unajawa na shukrani. Siku zote unapoona kuna kitu, wakati mwingine maji tu, bomba la maji pale nyumbani, wanakiangalia kwamba natoka ndani, unaenda tu pale unafanya shwa shwa, ndo inajaa. Nikikumbuka kijijini nilikuwa nayafuata kijiji cha tatu kwa baskeli, unanyonga tu umo tu umo, tunanyonga tu umo tu umo, karibia masaa matatu ndio unaleta maji nyumbani. Leo hii tu unatoka tu unafika tu shwa. Nasema Mungu nakushukuru. Lakini wewe unashika sema Mungu, mimi ni nani? Nakushukuru sana. Asante Mungu. Yaani moyo wako unajaa shukrani. Kuna wengine wanachukulia kawaida, kawaida mno, kawaida mno. Yaani anajua kama vile kama ni halali. Hapana, ni kwa neema ya Mungu. Ni kwa neema ya Mungu. Si unaelewa? Leo hii unaenda kwenye nani, kwenye umeme tu na switch tu pale pap, mwanga huo. Wow, panapendeza ndani. Kipindi nasoma O level tulikuwa tunasomea vibatari. Unafahamu koroboi? Unafahamu koroboi? Ya, wewe hujui koroboi ete? Huyu hajui koroboi huyu. Hao wengine watoto wa mjini. Koroboi. Kiasi kwamba ukiamka asubuhi ukifanya hivi, ukifanya hivi, ukafanya hivi. Ni moshi, ni mbona mweusi pi. Jamani, nimevuta wapi hivi hapa mweusi? Kwa ni kibatari mpaka mpaka kwenye mapua. Leo hii unaangalia unashwa, unasema Mungu nakushukuru wewe. Umeona wapendwa? Ya, unamshukuru Mungu. Namshukuru Mungu. Kwa hiyo naomba kwa leo tuishie hapa. Jumapili tutaendelea kidogo. Tutaendelea kidogo Jumapili. Tutaendelea kidogo Jumapili. Amen. Naomba tusimame. Haleluya.